Yaliyotufikia na mpaka sasa tunavyozungumza kuhusu ishu na sakata la Mzee Abduli ambaye ameonekana kupata tabu kidogo hivi karibuni baada ya kuumwa, lakini huku madai yake akiwa anazungumza kwamba Diamond Platnumz mtoto wake ambaye amemlea, lakini hata kama kweli sio mtoto wake, na nafasi ambayo ameweza kuitumia katika vyombo vya habari na kuwaomba Watanzania kwamba ifikie hatua watu wamkumbushe Diamond Platnumz. Haijalishi kwamba alikuwa na madhaifu kiasi gani, wala yote yaliyotokea kwa miaka ya nyuma macho waliweza kugombana na Mama Dangote, basi sio sababu ya yeye kuweza kukosa msaada kabisa. Amezungumza na kuweka wazi kwamba maisha yake kwa sasa imekuwa ni maisha maseke kabisa, huku akipitia wakati mgumu, na kuna wakati pia amekuwa akiumwa bila ya msaada wa aina yoyote, huku akiwa anaangalia watu wa karibu ambaye pia ni mtoto wake wa kambo Diamond Platnumz, maisha yake yako vizuri. Hivyo tunategemea kuona kwamba msaada ambao Diamond anaweza kautoa basi ukawe pia ni kigezo cha kumfanya Mzee Abduli aweze kukunjiwa roho. Haijalishi kwamba Diamond amenyweshwa sumu kiasi gani na Mama Dangote, lakini pia nafikiri kama mtoto wa kiume ana nafasi ya kukaa kutafakari na kuangalia namna ya kuweza kumsaidia Mzee Abduli ambaye kwa sasa anaona kabisa kama maisha yake yanateketea, lakini anakosa msaada baada ya kuona kwamba kuna wakati anaumwa, anapitia nyakati ngumu. Ukiangalia kazi hana, biashara hana, maisha yake yamekuwa ndivyo sivyo, na akiangalia mtu wa karibu ambaye anaweza akamsaidia basi ni Diamond Platnumz. Hivyo ameomba mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuweza kuweka bayana na kumwomba Diamond aweze kujitokeza na kumsaidia maisha yake akaweza kwenda. Kama ni kumpa mtaji, basi angetamani sana kupata mtaji wa kufanya biashara ziweze kwenda na maisha yake yaweze kusonga kama kawaida. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Bongo Umbea TV.